If men could have known, si imekaa vizuri, how is it strong? How hard to deal with their sins, okay? They could have just appreciated the work of the Savior. Why? Because it's so hard to deal with human sins from human perspective. Yesu angejua ya kwamba kila mtu hapa anaweza akadili na dhambi yake, angekuja akasema, ndugu zangu, mjitahidi. Sasa hivi mmekaribia asilimia 80, endeleeni kukomaa kidogo. Angekuja kutu inspire to add some effort to cleanse ourselves. That was not possible. That's why he took the flesh, incarnated, and he died for our sin. Because it required a perfect sacrifice to deal with our sin. That's the price paid. That's the ransom. So Jesus is the one who became what? The ransom. Yesu ndo amefanyika fidia ya dhambi zetu. Si ndio eh? So I always say, kama dhambi zetu zilikuwa ni ngumu kudeal namna hiyo, kiasi kwamba ilimuhitaji Mwokozi, fidia kubwa namna hiyo, then men should always praise the Savior. That's why nisema siku moja, when it's come to salvation, Jesus dominates the role. No man can be a co-savior. Ni kazi ambayo mwanadamu hawezi kumsaidia. Sawa? Nisikia mtu mmoja akisema zamani, sasa hivi tuko kwenye kipindi cha neema. Tukimaliza kipindi cha neema, wanadamu watajiokoa kwa damu zao. Nikasema ngoja kwanza. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Just pause. Kwa damu yako wewe. Save yourself from your blood. It was not possible before. It is not possible now. It will not be possible in the future. That's why even the sacrifice that was given has eternal impact. Nakumbuka tuliposoma, eh? Maybe we can read today. Asema sadaka iliyotolewa ina uwezo wa kuperfect eternally, kwa sababu hakuna muda mwingine itatolewa nyingine. Nikawaambia watu, sijui ni kwenye seli ya Kunduchi, nikawaambia hivi, ndio maana mwanadamu hata ukijikakamua namna gani ili uwe mtakatifu mbele za Mungu kwa jitihada zako, utajikakamua mpaka utajidadamua, hakuna utakachokifanya. Nikawaambia watu wengine, ukitaka upate msamaha wa dhambi, unafikiri machozi yatakusaidia? Sawa dada yangu, lia lia, machozi yatoke damu mpaka Arusha, barabara yote safisha. Ukimaliza muamini Bwana Yesu. Kwa sababu haya machozi hayamuokoi hata cockroach. Umeelewa eh? So there is something powerful about sin that required a powerful sacrifice. Kama watu wangejua dhambi zao namna ambayo zimerun deep, wangejua they needed a very strong sacrifice. Ndio maana in the Old Testament they tried to give animal. It didn't work. They give cattle. Sawa? Hata ujilipue, hata uchinjwe chinjwe kuondoa dhambi zako ili ulipe hilo deni. Na kuambia watakuchinja, watakuchanganya, watakucentrifugate, watakukamua kwenye damu yako. In the deepest of your DNA, you're still a sinner before God. Why? Because it required the best sacrifice. So Jesus did not come to help men to be holy. He came to make them holy by his sacrifice. Maybe we go some scriptures, ndio eh? Okay, kwa hiyo job description ya kwanza ya Yesu ni nini? Kwenye hiyo Matthew 1:20-21. Alisemaje? 21 anasemaje? Naye atamzaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Son, Jesus. Angalia, atakayewaokoa, shall save his people from what? Their sin. So, angalia, before the birth of Jesus, the angel has already gave the JD of Jesus. What is that? Job description. So if Jesus is a savior, the angel gave the specific job description. To what? He shall save his people from their sin. Kwa Yesu akiulizwa, why are you here? Anajibuje? Save people. Yeah, you are a savior. From what? Poverty?
Jesus came and found rich people. Eh? Okay. From their health. I'm not saying he doesn't help that, but that's not the main job. Si ndio, eh? Si ndio? From any other thing. But specific, when you are saying Jesus is the Lord and Savior, his savior activity is from sin. Tuko mpaka hapo, eh? That's the job description. Kwa unaposema umeokoka, shida ya watu wengi, when people say I am saved, they have a lot of connotation. Mtu mmoja anasema, jamani mimi nimeokoka 2021. Kwa hiyo umeokoka kutoka kwenye nini? Yaani nilikuwa nateseka sana, nilikuwa naota ndoto mbaya usiku, yaani siku hizi nimeokoka. Kuokoka ni kuacha kuota ndoto mbaya. In fact, kuna watu wengi ambao hawajaokoka na hawaoti ndoto mbaya. Kwa hiyo wameokoka na wenyewe. You get that? So salvation is very specific. Very specific. From their sin. Tuko mpaka hapo, eh? From their sin. Angalia kwenye Luke 24, tulisoma pia.